Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante jioni ya leo. Tazama mahali hapa wapo watoto wako Bwana, gusa mioyo zao Baba, wabariki katika biashara zao. Zaidi ya yote usinyamaze juu ya ndoa zao, juu ya watoto wao. Adui shetani ashindwe, pepo yashindwe, laana ishindwe, mikosi ishindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafunga na kuharibu kila mamlaka ya kuzimu, tunateketeza, tunaulete kwa mamlaka jina la Yesu. Baba, umesema atakayekutumikia utamlinda, utampigania. Walinde watoto wako, wapiganie watoto wako wanapokuwa kwenye biashara, wanapokuwa barabarani, wanapokuwa kwenye vyombo vyenye moto. Tunaharibu kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa Roho Mtakatifu akashuke atuongoze Bwana. Mimi siwezi kunena pasipo Roho Mtakatifu, lakini akawe mwalimu zaidi ya walimu, akashuke ndani ya roho za wanadamu Baba, akaseme nao katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki. Basi watu wa Mungu, tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Hapo kwa mbele yangu yuko aliyesimama kwenye kamera hapo. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri zaidi. Haleluya. Kwa sababu tumesahau hata flash, hamna nyimbo leo. Hamna nyimbo kabisa, ila tutaingia kwenye neno. Tunasoma Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Maandiko yanasema, akamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, Roho akaniingia akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli na kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, nao wao na baba zao wamekosa juu yangu mimi hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zilizo na haya, na mioyo yao ni ngumu. Mimi ninakutuma kwa hao. Tutaendelea hapa. Ezekieli mtumishi wa Mungu alikuwa anatumwa na Mungu. Mungu anamwambia nenda kwa wana wa Israeli ukaseme nao wameasi juu yangu mimi. Lakini naye alikuwa ni mgumu sana Ezekieli. Baada ya kusikia kwamba ninaanzaje kusema nao, ninaanzaje kuambia, lakini wameasi sana, wamenisahau mimi, wamekwenda kinyume na neno langu. Wakati neno Mungu wetu alikuwa mtakatifu, sisi leo utakatifu haupo. Hata kwenye biashara hapo utakuwa unaweza, Mungu anaangalia huko mbinguni, anatazama utakatifu haupo. Mwenzio akitoka unauza unabana hela, utakatifu haupo. Mungu anachukia tabia kama hizo. Mungu anataka tuwe watakatifu kama yeye. Uwe mwaminifu kwa kila jambo, kila eneo. Usichukue cha mtu wala usimuibie mtu. Ndio maana Mungu akamtuma Ezekieli mtumishi wa Mungu, nenda ukaseme nao, wameniasi mimi, wamekuwa na shingo ngumu. Kwa sababu gani? Leo hii tunaweza tukasema tumeokoka, lakini unamchukia jirani yako, unachukia biashara ya mwenzio, hata akitoka humuuzi unasema njoo kwangu, wakati mteja amesimama kwenye biashara ya mwenzako. Kwa nini tunakuwa na shingo ngumu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuwe watakatifu. Mungu anataka tuwe watakatifu. Mungu hataki kuwe na roho mbaya. Mungu anataka tuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo tunapokuja mahali hapa tunarekebishana, sio tabia ziondoke kwa kusikia neno. Yaani uwe mtakatifu mpaka Baba wa mbinguni aseme mwanangu ni mtakatifu. Yaani akushuhudie kwamba kweli mwanangu katika kipengele cha utakatifu yupo. Huwezi kumchukia au ukachukia biashara ya mwenzio. Leo hii mnashikana wizi ndani ya biashara. Kaniuzia, kachukua, kachukua, wewe umechukua unamuuzia.
Tuko mstari wa 4. Tuko mstari wa 4. Na hao wana nyuso zilizo na haya na mioyo yao ni migumu, nami ninakutuma kwa hao, nao ukawaambie Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au hawatasikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo na watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao, na wewe mwanadamu usiogope, usiwaogope hao, usiogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma ni pamoja nawe, unakaa katikati ya nge, usiogope maneno yao. Mungu akamtuma mtumishi wa Mungu Ezekieli, akamwambia usiogope, katikati ya watu wabaya, katikati ya watu ambao wanaasi, mimi ninakutuma uende ukawaambie kwamba mwanamke lazima uvae mavazi ya utakatifu, mwanamke lazima uishi maisha matakatifu, mwanamke lazima, mwanaume unyoe vizuri, acha kunyoa vibaya, acha kuvaa mirege, usiogope kwa sababu ninakutuma katikati ya wanyang'anyi, usiogope. Mungu akamtuma Ezekieli mtumishi wa Mungu, akasema Bwana asema hivi, watasikia au hawatasikia kwamba kimini ni dhambi, watakuelewa, watakuelewa, mikorogo ni dhambi, kiduku ni dhambi. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Je, hilo andiko kaandika mchungaji? Sasa Mungu anasema uambie. Ezekieli akaambiwa, ninakutuma katikati ya miiba na michongoma, katikati ya wenye dhambi, katikati wenye roho mbaya wanaonichukia mimi, ninakutuma pale pale ukawaambie kwamba mwanamke mikorogo ni dhambi, mwanaume bangi ni dhambi, na mikorogo ni dhambi. Nenda ukawaambie, mwenye sikio na asikie, kabla jua lijazima, kabla jua lijazima wala nyota hazijazima. Tuna neema. Wakati huu tunaoishi ni wa neema. Tutayadharau maneno ya Mungu, tutapata mambo ya kishetani. Watakwambia Bwana vaa suruali wakati wa baridi. Je, Mungu alikuwa mpumbavu kusema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume? Au alikuwa amechanganyikiwa? Sasa ndipo tukichunguza kwamba tunaweza tukasema mbona Jumapili naenda, Mungu ananisikia, ninatoa sadaka na biashara inaenda. Ni wakati wa neema. Ngoja neema ishe. Ni kilio cha kusaga meno. Huwezi kumwabudu Mungu kikwapa kiko nje, alafu unaona kawaida tu. Wako mitume na manabii watakwambia kwa sababu kwamba wanaficha picha. Wako wanaabudu Mungu, wako kwenye kimini, mapaja yako nje, wanakaa katikati ya viti hivyo, miguu yao, shati aliyovaa mwanamke inaonekana matiti amesimamisha, amevaa ya bandia ya saa 6. Mungu akasema, ninakutuma mtumishi wa Mungu, nenda ukaseme nao, kama watasikia au hawatasikia. Matiti ya bandia ni dhambi, makalio ya bandia ni dhambi. Wewe mwanamke huwezi kusimamisha matiti. Umezaa zao ya kwanza, ya pili, ya tatu, unataka kusimamisha matiti. Wewe unashindana na Mungu. Nasema wewe unashindana na Mungu. Mungu aliyekuumba ni nani? Anakujua. Leo watu unaweza ukakuta katika dunia hii ni wachache wanaonyonyesha watoto wao. Mwingine anajifanya mimi ni mfanyakazi wa serikalini, ninaamka asubuhi ninaondoka. Amesimamisha na kuambia mwanamke kusukuma mtoto kinaharibu shepu, anaenda akafanyiwa operation. Ina maana Mungu amekupa uwezo wa kubeba mimba, leo wa kusukuma raba unashindwa wewe. Unaenda unachoropoa kila miezi 6 unaenda unatoa mtoto. Umuzai kwa uchungu, wewe ni nani?
Sasa Mungu akasema ninakutuma mtumishi wa Mungu katikati ya mimba na michongoka, katikati ya wenye dhambi, kawaambia habari hizi kwamba ninachukia. Bize mwanamke kaweka makucha ya bandia, kope za bandia, hajui kuosha vyombo, hajui kutandika kitanda, kila kitu msichana wa kazi, akifanya hivi msichana wa kazi, sasa msichana wa kazi amechukua mume. Hapo anasema nimesoma, licha ya kusoma akili huna. Nimesoma digrii na digrii, lakini huna.
Pia usisahau adapter zipo pamoja na earphone.
Kupika hakuna, kila kitu dada, njoo mtoto analia, njoo bebe vile, wewe dada, mbona hujafua mashuka? Wewe dada, mbona hujanipigia deki chumbani? Wewe dada, kisha wameajiri maajenti ndani sababu ya kukosa maarifa. Kunyonyesha mwanamke huwezi. Maziwa umeweka ya ng'ombe ya ng'ombe, ndio maana watoto wote wanakuwa na akili za ng'ombe darasani. Mwalimu anafundisha linaruka, mara linapiga sarakasi, linakuwa kama ng'ombe. Kwani usinyonyeshe maziwa ya mama ni afya? Wewe bado ulinyonya. Kabisa. Kazi kabisa. Yaani wewe acha. Sasa hivi mimi siwezi kunyonyesha nikaharibu shepu. Sasa mafuta yanakusubiri jehanamu ili yakakule vizuri, yanakwenda kukutafuna. Tunza hiyo shepu lako kwa ajili ya kuzimu. Unabadili mpango wa Mungu. Yaani mpaka unajiuliza kwamba una shida gani wewe kila siku ukibeba mimba, ukikaribia kwenda kujifungua, eti wanaenda wanakata wanatoa mtoto. Hivi kweli? Kweli? Yaani unamaanisha Mungu hajakuweka sawa maumbile yako. Kama umeweza kuingia mimba ikaingia, la kusukuma unashindwa wewe. Basi nakuwa na kunani hiyo mimba wewe unatumia kukupasua. Ili mnafanya hilo tendo la ndoa wamekupasua. Mungu ameweka njia sahihi, lakini uko bize mwanamke, shepu ni wewe, mwanaume naye si kidogo. Yaani wanaume wanaoruhusu upumbavu wamelaniwa. Ati nipe hela nikatoe nikazae kwa operation. Kuna shida yoyote wewe? Nenda ukasukuma, ulikuwa unaibaba ya nini? Mbwa mwenyewe anapata uchungu, wewe ni nani? Wewe ni nani mpaka ukabadilisha kweli ya Mungu kuwa ya shetani? Basi kuanzia leo usi unafanya tendo la ndoa, wakufanyia operation ndio ufanye tendo la ndoa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea hiyo sura ya 4 mstari wa 6. Mungu akasema, mtumishi wa Mungu, ninakutuma uende ukawaambia kabisa, wameasi wao na baba zao, wamekuwa na shingo ngumu kwa sababu wamekwenda kwa mitume na manabii, wamekuwa wakidanganywa kwamba sio dhambi, fanya tu, njoo na suruali, njoo na kimini, njoo na kiduku, njoo na mlegezo, njoo na tatu tatu kwenye mwili, utapokea muujiza. Tena wanajifanya watenzi wazuri sana, wanajifanya kwenye kusifu na kuabudu wako vizuri. Kwa hiyo utakuta muda wote, Yesu nataka nifanane nawe Yesu. Yesu akiangalia alikuwa amevaa nguo fupi. Yesu akikuangalia alikuwa amevaa tight. Yesu akikuangalia alikuwa amevaa nguo kikwapa kiko nje. Huyo ni Yesu yupi? Naona toka hivi Yesu amekuja kabisa. Naona maono, yaani mimi ninaonyeshwa maono. Ezekieli mtumishi wa Mungu akamwambia usiogope, nitakuhubiria kweli, japokuwa ninajua wanapita hapa watu kama wanakuficha ficha. Huwezi kusema umeokoka huku unaroga biashara ya mtu. Huwezi kusema unabarikiwa wakati unafunga biashara ya mtu asiuze. Wewe ni nani? Usipouza leo, jua na mwingine anauza leo. Usipobarikiwa leo, Mungu kamwangalia na mtu mwingine. Bwana sitaka wa kuangalia wewe kila siku ni nani. Najua muda mwingine watu tunahukumu sana, Mungu huyu, Mungu sijika. Hapana, fanya biashara, ninaomba uende sawasawa na Mungu, alafu uwe mwaminifu uone.
Maana yake amemgawia yule ambaye jana hakupata. Ukiona kwamba leo umeuza sana, maana yake yule aliyepewa jana leo hajapewa. Mungu anafanya hivyo. Ni sawa na kulima shamba, umevuna magunia bado naokota na vya chini. Achia na masikini wapite waokote. Wewe umevuna magunia, shamba lote limejaa, bado hujaridhika, yuko anaokota punje moja moja mbili. Hapana, achia na masikini waje waokote wale. Kwa hiyo leo usipouza, achia na masikini, Mungu kawaangalia leo.
Adapter, earphone pamoja na
Unajua mwisho tumemiliki ilizi za bure kwa kukosa maarifa.
za sola pia zile memory card
Yaani biashara wameniloga. Mimi nahisi jirani yangu huyu kabisa kabisa. Na shetani akishaona mafarakano anakuletea ndoto ya sura yule maskini unamhukumu mtu wa watu.
pia zipo pamoja na earphone
Yaani nimemwona ameongea, nimemuota,
protector, bila kusahau zile sola
namchonganisha mwenzio.
za umeme zipo,
Umemwota ili iweje sasa?
flash zipo kwa bei safi
Wakati umeanza umewaza mawazo mengine, shetani ameleta picha.
earphone zipo
Acha kumhukumu mtu.
safi.
Uridhika kwamba leo nimeuza hivi, leo hii Mungu akituangalia, toka unataka unauza unauza, Jumapili upeleke fungu la kumi, uko bize wewe, ni wewe tu, yaani uko utumwa kwa Farao, unatumika kwa waganga, kwa mitume na manabii, mafuta na maji, keki za upako, mikojo ya kifaru, sijui pete, sijui stiri waya, ndio hayo nayoyapeleka. Na ukitoka hapo, Yesu aliniambia, yaani huyu mitume ananibariki, yaani akinipa mafuta nitauza, yuko ananyunyiza kwenye biashara damu ya Yesu. Wewe Yesu hayuko kwenye maji na mafuta. Yesu hayuko namna hiyo, na wala damu ya Yesu haichanganywi hivyo hivyo. Kaa kwenye neno, kaa kwenye utakatifu, acha roho ngumu, acha kumchukia jirani yako, mpendane wafanya biashara, mshikane mkono. Taka wewe kila siku uuze, wewe ni nani? Mungu akasema nenda ukawaambie na kutuma katikati ya mimba na michongoma, katikati ya mapepo na majini, katikati ya washirikina na waganga wa kienyeji, upeleke injili ya kweli. Waambie wameniasi sana mimi. Kwa nini wamekuwa waoshi hata vyombo majumbani mwao? Hawa hata wapiki. Maisha yake yote ni msichana wa kazi. Mapamba yamechukua muda mrefu. Leo mtu mwambie akae kwenye ibada masaa mawili matatu, unaona anaangalia muda. Mchungaji nao anahubiri sana. Mwambie saruni unamaliza muda mgapi? Kama hajakaa tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanamshikashika, wanamweka, wanaburuza, wanaweka huko, wanachanua, wanaweka, wanapaka mafuta, wanapiga huko kichwa, wanaweka, wanapaka.
Card flash,
Lakini asemi mbona nimechoka?
earphone pamoja na Bluetooth. Cover za simu
Kwenye neno la Mungu tunajifanya tumechoka,
kikombe za sola zipo, pia zile memory card kabisa.
lakini masaruni kula hatuchoki na umbea huko huko. Unaenda unashika mtu anakuambia shoga shoga, acha nikupe ubuyu, na wewe kichwa lote linasimama.
Bluetooth pamoja na makava ya simu, glass protector, bila kusahau
Yaani umkomoe mmeo. Yaani mimi waga nafanya hivi, akichelewa silifungulii mlango, anavunja ndoa yako, jishaue.
uliza bei zipo, adapter zipo, earphone zipo.
Ndio maana mtu ukishaokoka, toka kwenye michanganyo ya masaluni, kana nywele zako za asili.
Zile kombe zile
Yaani ni umbea umbea tu utakuta shoga. Yaani wewe nilimkomoa na aliniambia chakula umeweka chumvi. Yaani kamwambia sio upike. Wanaenda wanakuvunjia ndoa, alafu ya kwake yeye inastawi. Yaani mimi nikaja usiku nikaliambia nilifua shati lile, aliniambia nilifua mpaka vishikizo vyote nikavitoa. Unafikiri unamkomoa mwanaume, unajikomoa mwenyewe. Yeye ya kwake inastawi. Yeye akaagi na wanaume, kwa sababu na wewe umeenda kujichanganya kule kule, na wewe umejikuta unapigwa 5-5 na 6-6. Mungu atusaidie, Mungu atupiganie tuwe na maarifa. Ukishaokoka toka kwenye michanganyo mwanamke. Ukishaokoka baba, toka kwenye michanganyo baba. Sio umeoa halafu unakuwa na rafiki ambaye hajaoa. Wewe unawaza familia, mwenzako anasema si umwache tu shemeji. Wanawaza watoto Kwani mwaka huu wewe utajenga kweli? Yawe achana naye huyo mwanamke hafai. Lazima uwe na rafiki ambaye ameoa na ana familia. Sio wewe unakuwa umeoa unaenda kuwa na rafiki kibaka, na wewe utakuwa kibaka, na wewe utakuwa mzinzi. Lazima uelewe kwamba ukishaokoka unatoka huko kwenye dunia, unaikataa dunia na mambo yaliyomo. Kama ulikuwa unanyoa kiduku kinasimama kama upanga, ukishaokoka acha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka suruali acha, milegezo acha. Watu wa hospitali huko wanatamani kutembea kuvaa vizuri, suruali wanaivalia hapo chini. Alafu nasema mwanaume saizi tunakwenda na wakati. Unajua bwana, tunakwenda na wakati, huko anasogeza na kidole kimoja. Kuna watu wanatamani yani kuinuka kitandani, atembee vizuri, angalau amuone ndugu yake. Wewe una akili na maarifa, sijui ni mapepo gani yanatuvaa. Ni sawa kutoka kasichana kakazi kijijini, kakija mjini, jamani, kanabadilika. Kalikuwa kananyoa vizuri, una siku moja kamenyoa kiduku. Naona kachekea. Mwambie kwamba leo unazitoa nywele zote, katoa nywele, sije ukaniambukizia watoto wangu tabia chafu. Lakini hatusikii wanawake. Tukisoma katika Warumi huko yako maandiko, maana lile jema nilipendalo silitendi, lakini lile baya nisilolipenda ndio nalitenda. Kwa nini unafanya lile baya? Mungu akituangalia, yani mpaka leo tabia zetu zimebadilika. Tunatembea na ringa barabara zima, mtu ana nywele ya bandia, ana kope za bandia, ana suruali imemkamata kweli kweli, yaani mpaka sehemu za siri zimejichonga vi, anaona